Usiku tulikuwa tumekaa kazini pale, tukashangaa kitu gani tena hichi, ndio kuona ni kakakuona.
Ni nadra sana kuona wanyama kama hawa wakionekana katika mazingira ya binadamu, kwa sababu mara nyingi tukiwaona kama hivi huwa kuna ishara fulani. Wazee wetu wa zamani wanazungumza, wanasema kwamba ukimwona mnyama kama huyu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaashiria katika mwaka husika. Mbali na kile ambacho TMA walikizungumza, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kwamba kutakuwa kuna mvua nyingi sana za El Nino, lakini hiki kwa upande wa manispaa ya Kahama imekuwa ni kitu kingine ambacho sisi tunajivunia, naweza nikasema hivyo, kuonekana kwa mnyama kakakuona. Wengi wanamsikia kakakuona na anatafsirika kwamba ni mnyama ambaye ana bahati sana, na mara nyingi utasikia kwamba wanamwekea labda watamwekea unga, watamwekea maji, sehemu atakayoifuata inavyosemekana kwamba itakuwa na neema zaidi kwenye eneo hilo husika. Kaonekana katika manispaa ya Kahama. Kaonekana maeneo gani? Niko na ndugu zangu hawa ambao tutazungumza nao vizuri kabisa. Hawa bwana ndio ambao wamemuona, wamemhifadhi, mtu apiga story kuhusiana na huyu mnyama kakakuona. Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Joseph.
Maarufu kwa jina gani?
Shamba Jembe.
Shamba Jembe.
Yeah.
Shamba Jembe, mnyama kakakuona huyu nadra sana kumuona.
Ndio. Ndio.
Mmemuona katika mazingira ya aina gani?
Jana bwana usiku tulikuwa tumekaa kazini pale, baada ya tumemaliza kazi mida kama saa 3 saa 5.
Maeneo ya wapi?
Lumambo hapo kwenye karakana za vyuma hapo Skilepa hapo. Tumekaa hapo mida kama saa 3, tulikuwa watu kama 6 hivi tunakunywa kunywa kahawa pale chini ya mti pale, tumekaa tunakunywa kunywa kahawa mara kwa maki. Tukashangaa kitu gani tena hichi, ndio kuona ni kakakuona. Ndio kwa ndio tulimuona kwa staili kama hii hapo.
Alikuwa anatembea au alikuwa anafanya kitu gani wakati mnamuona kwa mara ya kwanza kabisa?
Yaani wakati sisi tunamuona kwa mara ya kwanza, tulimuona tu anatembea. Yaani amepita karibu yetu kabisa, yani pembeni ya miguu anatembea anaenda. Na sisi tukaona kumbe ni kakakuona, kwa hiyo tukaona sasa nini? Tumchukue tumuhifadhi ili kesho tuweze kumfikisha sehemu kama hizi husika za serikali.
Hakuwa na uoga wote baada ya kuona kundi la watu mmeketi pale?
Yeye hakuwa na uoga wote, alitusogelea kabisa pale. Sisi tukaona kwa hichi ni kiumbe kimetusogelea vizuri na sisi hichi hatukifahamu vizuri, ila kuna wengine wakasema bwana hichi kinaitwa kakakuona na hichi kiumbe ni nadra sana. Sasa sisi tukaona nini? Wengine wakatuambia bwana ni pesa nyingi ukisema uuze ufanye, lakini sisi tukaona ni sio jambo jema. Sisi ni Watanzania na wazalendo halali. Hichi kitu tukilete wapi? Serikalini hapa.
Okay. Wazee wetu wanazungumza kwamba ukimuona kakakuona basi kuna bahati. Nyinyi wakati mnamuona kakakuona, mlipata hisia gani kwamba huyu ni mnyama wa aina gani? Yaani tafsiri yenu ilikuwaje? Nataka nifahamu hicho kitu.
Tafasiri yetu kwanza tulishangaa sana. Kwa sababu kila unayemueleza, kwanza mimi mfano mimi kwanza nilimpigia mzee wangu nikamwambia bwana tumeona kakakuona, akaniambia kakakuona huwezi kumuona. Kwa sababu ni kiumbe ambacho hakionekani, wewe huwezi kukiona. Yaani mpaka sasa hivi ninapozungumza ina maana ana uhakika kama nimeona nini kakakuona.
Okay. Baada ya kumkamata na kumuhifadhi, mlimpa huduma gani kakakuona?
Baada ya kumkamata na kumhifadhi sisi tulimpa, sababu sisi hatujui kwanza anachokula, hatujui nini, kwa sababu ndio maana tulimuhifadhi jana ile usiku tukitegemea kwamba leo kukucha tumlete sehemu kama hizi husika za serikali, kwa sababu wao ndio wanatambua nini mazingira ya chakula na nini. Sisi kwa kweli chakula hatukufahamu kama tumpe chakula gani, kwa sababu hatujawahi kuona kiumbe kama hichi.
Okay.
Ingawa jana hiyo tulipomuona kuna watu wengine wajitokeza kwamba bwana sisi tunatoa hela kadhaa. Kama kuna mzee mmoja alisema anatoa milioni 1,700,000, lakini akasema bwana sisi hatuwezi kuchukua hiyo hela, tumpeleke serikalini sisi, sawa, kwa sababu sisi ni wazalendo. Serikali huko wenyewe itaenda kutufanyia kutuangalia sisi, tupeleke hii mali kwa hiyo wenyewe serikali ndio itaona huko inafanyaje kuhusu sisi.
Kwa majina naitwa mhifadhi misitu daraja la kwanza Esther Josephat Msokwa. Ninaisimamia wilaya ya Kahama katika swala zima la uhifadhi wa misitu. Majira ya saa 6 tulipata taarifa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba kuna mnyama kakakuona kapatikana. Basi wakawaelekeza kwenye mamlaka husika ambayo ni misitu. Sasa katika misitu au katika uhifadhi tuna watu wanaosimamia upande wa misitu, lakini pia tuna watu wanaosimamia upande wa wanyamapori. Sasa taratibu ziko hivi, wanyama wote wanaopatikana nje ya hifadhi za taifa wanasimamiwa na TAWA. TAWA ambao tukimaanisha kwamba ni wasimamizi wa wanyamapori, mapori ya akiba, lakini pia na mapori yale tengefu. Kwa hiyo sisi jukumu letu tumempokea yule mnyama kakakuona, tukawasiliana na mamlaka husika. Hivyo hadi sasa hivi nimewasiliana nao na bado mawasiliano yanaendelea, lakini tutaendelea kumhifadhi katika ofisi zetu za TFS Kwa taratibu zaidi. Lakini kikubwa tu tunawapongeza sana wananchi ambao wameona nyara ya serikali na kuifikisha sehemu husika, na sisi tunaahidi tutashirikiana nao katika swala zima la kumfikisha sehemu ambayo ni sahihi. Wito kwa wananchi wawe wazalendo, kwa sababu maliasili ni maliasili za taifa, sawa, rasilimali za taifa. Kwa hiyo wawe wazalendo tu wema kama hao walivyofanya, walivyomuona yule mnyama na kumfikisha kwenye mamlaka husika, ili mwisho wa siku tuendelee kutunza rasilimali za taifa letu.
Nyuma ya kamera yuko Dibash, mimi ni Isaac Waedo. Endelea kubaki nasi.